Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu katika madhabahu hii. Mungu ametendea mambo makuu makubwa sana.
Ndiyo. Mungu amekutendea nini?
Amenitendea, nimekaa miaka 10 kwenye ndoa.
Miaka 10 kwenye ndoa.
Miaka 10 kwenye ndoa.
Aha.
Nilivyompata huyu mtoto wa kwanza huyu hapa Emmanuel, nikakaa miaka 10 bila kupata mtoto.
Hukupata mtoto.
Nikahangaika sana kwa waganga hospitalini, lakini sikufanikiwa.
Ulienda kwa waganga hospitalini, ulitoa hela?
Nilitoa hela ndio. Lakini nilipofika katika madhabahu hii nikakanyaga tu siku moja, nikachukua maji na mafuta nikawa natumia nyumbani.
Ukatumia nyumbani.
Nikatumia nyumbani. Siku mtume ulikuwa unaomba wale ambao wamefungwa na vifungo wanaweza wakafunguliwa muda huu, na mimi niweza kufunguliwa, nikatapika. Na mwezi ulipofuata, mwezi wa 7, nilitapika sana.
Ulitapika mwezi uliofuata.
Mwezi uliofuata nikapokea ujauzito.
Aha.
Alafu mwezi wa 3 nimejifungua mtoto huyu hapa.
Pigieni Yesu makofi.
Anaitwa Elizabeth.
Clap for Jesus.
Hajaja na mimba, amekuja na mtoto wa pili.
Muda wa pili, mume wangu kipindi niko mjamzito alifukuzwa kazi, yani alisimamishwa kazi miezi 2.
Ndio. Aha.
Kwa hiyo alipokanyaga tu mahali hapa nikamwambia nenda, ona mtoto tumepata, nenda utafanikiwa. Alipokanyaga tu siku hiyo, mtume alikuwa anasema kwamba leo nagawa keki, lakini hukugawa keki.
Nikasema nataka
Hukugawa keki. Ukasema leo kuna watu wamefungwa wanaweza kufunguliwa. Mume wangu akasema ni mimi. Na mimi naona leo nitafunguliwa. Kweli muda huo unaomba, mume wangu akapigiwa simu na bosi wake akiwa hapa hapa.
akiwa hapa hapa. Akapigiwa simu akasemaje?
Akapigiwa simu, anambia kesho naomba uje kazini.
Amerudi kazini.
Amerudi kazini na mume wangu kasafiri.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Alafu shuhuda wa tatu, huyu mwanangu huyu Emmanuel akawa hasikii, yani kila ukimuita hasikii.
Watatu. Yupi huyu mkubwa?
Huyu mkubwa nikampa maji na mafuta mpaka sasa hivi anasikia.
Pigieni Yesu makofi. Njoo hapa.
Clap for Jesus.
Una mwingine?
Ushuhuda mwingine, kuna jirani yangu alikuwa anasikiliza maombi ya saa 3. Muda huo huo ulipomaliza maombi, alafu akamwaga na maji na mafuta, akakuta hilizi iko ndani na mafundo 7 ndani ya nyumba yake.
Ndani ya nyumba yake.
Na nimekuja naye leo na majirani nimekuja nao leo.
Wako wapi?
Wako kule wamekaa, naomba waje.
Waambie majirani njooni.
Amina.
Waambie.
The neighbors come.
Majirani zangu njoni.
Kimbieni wote. Njoo.
Alipotumia ile nani, alipomwaga maji kumwagia ile ilizi, ikafunguka mafundo mawili, yakabaki matano, yakabaki matano.
Ikafunguka yenyewe.
Kwa hiyo leo nimekuja naye hapa.
Umeileta na leo.
Akalipiga picha.
Haya, njooni hapa. Njoo hapa na mtoto na majirani zako.
Her husband was jobless, but after coming in his commission, God had given her a job.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle working God?
Majirani waje hapa. Unajua kwa nini naita wote waje?
You know, I call all of them.
Kuna wale wakina Tomaso wanasema hii inawezekaneje?
The Thomas said, they say this. How can it be?
Inawezekana.
It can.
Kuna jambo gumu kwa Mungu.
There are possible things to God.
Sasa mara nyingi napenda mtu akiwa na mashahidi hivi ili hata Tomaso yoyote aondoe utomaso.
More of the time I want the testifiers, even all the Thomases to departed from the Thomas spirit, and to believe to them that God will count on them.
Aamini na yeye leo Mungu atamtendea. Nani mdogo ndugu yako hapa katika hawa? Wote ni majirani tu.
Wote ni majirani.
Majirani. Wamekaa naye muda mrefu.
Wamekaa na mimi muda mrefu sana.
Unajua kwamba jirani yako alikuwa hana mtoto muda mrefu?
Ndiyo, nafahamu.
Huyu ndio alifanya nini?
Tulikuwa tunaenda wote kwa waganga.
Huyu hapa.
Alikuwa haamini, nilipojifungua alipofika tu akasema na mimi siku naenda kutoa ushuhuda na mimi nataka niende nikapate.
Akasema na mimi nataka kwenda.
Amina.
Yesu akitenda hata mbishi anaacha ubishi.
When Jesus acts, even the one who is stubborn will refuse stubbornness.
Walikuwa wanaongozana kwa waganga, leo wameongozana kwa Mungu.
They follow together to the witch doctors. Today they follow together to tell all those who have been following them, say them, depart from that place, let's go to God.
Kawaambia wote mliokuwa mnaongozana kwa waganga, achana na huko, twende kwa Mungu. Sasa huyu ni jirani, walikuwa wanaongozana kwenda kwa nini?
So this is a neighbor. They follow together to the witch doctor.
Naona watoto wangapi?
Na mtoto mmoja ana miaka 7.
Huyu ana miaka mingapi? 7. Unataka mwingine?
Ndiyo.
Umejaribu kutafuta, mlikuwa mnatafuta wote.
Tulikuwa tunaenda wote kwa waganga, tunatoa hela, wanatuchanganyia dawa hizo mpaka wanatuwekea na konokono tunakunywa.
Konokono.
Ndiyo.
Even the snail.
Ukiwa na shida utanyweshwa chochote.
If you have a problem, you drink anything.
Sasa unasema mtu mnakunywa maji ya upako na wewe unayekunywa konokono huko.
They say, you're drinking the anointing water. What about you drinking the snail there?
Kwa dada nataka kusema mlikuwa mnaenda kwa waganga, wanawapa vile vitu vyote mnakunywa na hela mnatoa, lakini hakuna miujiza.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa nini kimetokea kwa rafiki yako?
Alipata ujauzito na baada ya kuja hapa na kutumia maji na mafuta.
Baada ya kufanya nini? Ukawa unasubiri ajifungue.
Hapana, mimi mwenyewe nilikuwa nahudhuria hapa na kuja kuchukua maji na mafuta.
Mlikuja naye.
Nilikuwa nakuja naye na siku zingine nakuja peke yangu pamoja na yule jirani yangu.
Yupi? Huyu jirani. Haya, na wewe unataka nini?
Nataka nifunguliwe kiuchumi.
Amen.
Amen.
Haya. Sasa na wewe unataka kuzaa?
Ndio, mimi nataka kuzaa.
Lift up your hands.
Okay, nyosheni mikono juu. Umefunguliwa tumbo lako. Mpaka kesho kabla ya mwezi kama huo hujafika utakuwa umezaa mtoto tayari.
Your womb is delivered. Next year at this time you have a child.
Anaitwa nani? Naomba mafuta. Na wewe umebarikiwa. Pokea baraka.
You're blessed to receive I deliver you financially.
Na kufungua kiuchumi. Nuru yako ikang'ae. Na achilia uponyaji na baraka juu yako na juu ya mtoto.
I release healing and blessings over you.
In Jesus name. Jesus name. Na wewe pokea baraka in Jesus name.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ushuhuda wangu katika madhabahu hii ya Inuka Uangaze ni kwa huyu mtoto wangu.
Ndio. Mtoto wako
Ndiyo, ni huyu mtoto wangu.
nini kimetokea?
Huyu mtoto alikuwa anaugua tangia nilipomzaa. Yaani ile ana wiki moja tu akaanza kupungua uzito, tukahangaika hospitali Muhimbili na private. Lakini mwaka huu mwezi wa pili tulimpeleka Muhimbili, wakasema ana sickle cell.
Sickle cell.
Ndiyo.
Ndio.
Lakini kuna binti yangu, mtoto wa dada yangu akaniambia, mama, hapana, naomba uje huku tena urudi nikupeleke kwa Mwamposa, huyu mtoto ataenda kupona.
Ndio.
Kwa hiyo tulivyorudi tena kwa kliniki nikamleta hapa. Ilikuwa ni siku ya kukanyaga mafuta, akakanyaga mafuta, amekula keki mara tatu, ingawa sio mara zote kama aliweza kuhudhuria hapa. Ni mimi nilikuwa nakuja hapa na narudi na keki Masasi nampa.
Keki unampa?
Ndio, ndio.
Ulikuwa unabeba keki moja?
Nilikuwa nabeba keki moja kwa sababu nilikuwa naomba, nawaambia wale wanaoga.
Unawaambia na mtoto.
Nawaambia na mtoto kwa sababu nilikuwa nakuja pia na picha.
Ndio.
Nawaambia na mtoto mgonjwa, kwa hiyo alikuwa ananipa pisi moja, narudi nayo Masasi nampa.
Ndio.
Ila Jumapili iliyopita alikuwepo, tumekanyaga naye pia mafuta. Jumatatu tumeenda tena hospitali, tumeenda kumcheki, imeonekana yuko vizuri, hana sickle cell, hana tatizo.
Mmeenda kumcheki. Sickle cell hamna tena.
Yes.
Inua mikono mpigie Yesu makofi ya utukufu.
For Jesus, the clapping of glory.
Unayo furaha? Unayo furaha?
Nina furaha sana.
Unatoka Masasi.
She's from Masasi.
Ninatoka Masasi.